Nyumbani kwako, kwa sababu hii ni taka. Nimetafuta solution kwenye taka kwa kuileta itumike tena, kwa sababu tuna save dunia. Ni sehemu ambayo tutaishi sisi na vizazi vijavyo. Tusiishi kama baada ya kuiharibu hii kuna ingine tena ambayo tunaenda. Na pia sikuishia hapo, nimetengeneza vitu kama hivi unavyoviona. Hii ni taa, unaweza ukaitumia pembeni ya kitanda au sebleni. Na nashukuru watu ambao wanafanya shughuli za utalii wamejaribu sana kunielewa na kuanza kuzitumia kwenye camps zao porini, na pia ni wadau wakubwa sana ambao wananiletea chupa. Lakini kuna bidhaa kama hii unayoiona, hiyo ni chupa ya kinywaji ambayo leo hii ukiiweka nyumbani kwako, ukafungua, ukaondoka, ukaenda ofisini, ukirudi nyumbani ikiwa na kahawa tano, ambao wengi wao walianza wakiwa hawana kitu kabisa, na nilikuwa nawaamini, naona huyu kijana huyu dada nampa chupa 10 bure kabisa. Akishazungua zile chupa 10, chupa moja kuna ya shilingi 5,000, 10,000, 20,000 mpaka shilingi 50,000 kwa chupa moja peke yake. Kwa hiyo yeye akienda kule anauza laki, anakuja ananunua kwa bei ya jumla, anaendelea kuuza. Kwa hiyo solution niliyoifanya kwenye toka mwaka jana mpaka mwaka huu ni kuongeza bidhaa kama hizi unazoziona na kuweza kuwasaidia vijana wenzangu.
Glory, mimi makofi mengi sana kwa Glory.
Beba chupa mgongoni, sina ofisi, mpaka nikapata shida ya uti wa mgongo kwa sababu nilikuwa natembea na chupa kwenye begi, lakini haikuni.
Makofi mengi sana kwa Glory. Jamani, changamoto zinajenga, yaani unaenda mbele. Pamoja na changamoto zote unaenda mbele. Aha.
Natoka nyumbani na begi la chupa kama 20, sina destination kwamba naenda kuonana na nani. Ni kwamba nazunguka kwenye mabenki, nazunguka kwenye ofisi za watu. Kuna sehemu nilikuwa nafika mtu ananidharau kabisa, mpaka mtu ananiambia dada ni mrembo, kwa nini usitafute
Hivi jamani, kuna mtu anaweza kumdharau Glory? Kweli? Kweli kuna wanaume walikuwa wanadharau pia.